Kwa jina naitwa mrakibu msaidizi Michael Bachubila, ni kamanda wa zimamoto mkoa wa Temeke, kwa maana ya wilaya mbili, Temeke na Kigamboni. Majira ya saa 10 ndo tumepata taarifa za moto huu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa za moto huu, jambo la kwanza ilikuwa ni kufanya organization ya kuweza kufika kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio, tukakuta kwamba kinachoungua ni oili chafu. Sasa kwa mashuhuda waliotangulia wanasema kwamba kulikuwepo baadhi ya raia ambao ni Waswahili pamoja na Wachina walikuwa wanapakua hiyo crude oil, lakini sisi wakati tunafika tukukuta mtu, tukakuta moto umeshakuwa mkubwa, na kwa sababu ukanda huu ni wakanda wa bahari, kwa hiyo upepo ulikuwa unapiga kutokea baharini kuelekea nchi kavu. Sasa tukalazimika tupite huku. Sasa kupita huku kuna mchanga ni tifutifu, magari mengi yamekwama kama ambavyo mmeona, lakini mpaka kufikia dakika hii moto tumeshaudhibiti kwa 100% kwa kutumia gari letu la airport. Maelekezo ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kwamba hasa hawa wadau wetu ambao ni wamiliki wa mafarm tank na nini wajaribu kuweka vile vitu tunasema vizimia moto vya awali, kwa sababu moto sio bomu, unaanza kidogo kidogo unakuwa. Yaani hao waliokuwa wanafanya shughuli hapa, kama wangekuwa labda na fire extinguisher, ilikuwa rahisi kuuzima katika hatua za mwanzo. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi, najua Watanzania sijui tukoje, yaani ikitokea tukio kama hili, baada ya wananchi kukimbia wanakimbilia. Sasa hiyo nayo ikitokea expansion tunaweza tukaua watu wengi. Kwa hiyo hasa wananchi wa Kigamboni na wasii sana, wanapoona vitu kama hivi wasogee mbali, waachie wataalamu tufanye kazi.
Kwa majina naitwa Richard Michael Ngoe. Mimi ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania, lakini pia ndio kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke. Tumepokea taarifa hii tukawahi kwenye tukio. Sisi kazi yetu kwenye matukio kama haya huwa ni kuangalia usalama wa wananchi pamoja na mahali tutakazozikuta eneo hilo. Kwa hiyo kama kawaida ya Watanzania, matukio kama haya lazima waje kushangaa, lakini wakati mwingine wanaposhangaa hawajui kwamba inaweza ikawa ni hatari kwenye maisha yao. Kwa hiyo kama mlivyoona, tulikuwa tunawasogeza nyuma waondoke kwenye eneo la tukio, wakae mbali, kwa sababu moto ni moto, na moto wa mafuta huwezi ukajua utalipukaje. Kwa hiyo sisi tumefanya kazi yetu, lakini tutaendelea pia kuhakikisha kwamba ile eneo linakuwa salama mpaka hapo huo uchunguzi watakaofanya kwamba nini kilikuwa ni chanzo cha moto, na kwenye majanga kama haya kwenye chanzo cha moto na masuala yote ya moto huwa ni fire ndio anakuwa yuko responsible. Lakini mimi nitoe tu rai kwa Watanzania kwamba kwenye matukio kama haya yanapotokea sio vizuri yani ukakimbia kwa maana ya kwenda kushangaa, wakati ile inaweza ikakuletea madhara kwako. Kwa hiyo tuwe tayari tunapoelekezwa na viongozi kwamba tukae mbali ya maeneo ya tukio kama hili, tuweze kukubali kirahisi, otherwise madhara yanaweza kuja kujitokeza makubwa zaidi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve.